Ehe, kuna dada hapa alikuwa analalamika, alikuja hapa akaambiwa kaoge. Jamani, sisi tunatengeneza standard. Tunaposema hizi kazi ni kazi kama kazi nyingine, ni pamoja na masuala ya hygiene yako, eh? Sio tu kuoga. Hapa mtu ukija na mizigo ya nywele kichwani, hizi kazi ni kazi za ndani. Huwezi kuja kama unaenda sijui kwenye fashion au kwenye nini, unakuja kama mtu ambaye kweli umejiandaa kwenda kupambana. Kwa hiyo ukija si una mzigo wako kichwani, maana kuna wadada wanakujaga kichwani, yani amebeba mzigo haina shida, lakini kama uko kwenye uhuru wako, kama una maisha yako ambayo muda wote unaweza kwenda kushinda saluni kufanya hayo mambo, lakini unakuja kwenye hizi kazi, yani unatakiwa either uwe umekata nywele au unasuka minyoosho yako, yani simple ambayo haichukui muda mrefu, sio mambo ya mastaili manini. Unakuja hapa na kucha zako ndefu. Kwenye hizi kazi ni kazi ambazo unatakiwa kwenda direct, unaenda kuhudumia watoto, kupika, lazima uwe na usafi. Kwa hiyo lazima ukate kucha, yaani huwezi kukuta mpishi jikoni ana kucha ndefu, hapana. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tunaviangalia. Kwa hiyo sio swala tu la kwamba utaambiwa ukaoge, hapana, ni pamoja na hygiene yako yote, yani swala la usafi kwa ujumla. Kwa hiyo hilo huwa tunalisisitiza. Dada anayepiga simu anataka kuja kwenye fursa zetu, anaambiwa mapema kwamba lazima uje na deodorant. Unajua deodorant zile za kupaka kwenye makwapa, mapema kabisa kabla hata hajafika kwenye kituo chetu. Lakini akifika hapa ndio hivyo, atakaguliwa masuala ya usafi, hamna kurudia nguo, hamna mambo ya kunukanuka harufu za ajabu. Haya yote ni mambo ambayo yani katika standardi zetu ni ya muhimu. Unaenda kuhudumia watu. Hayo watu wanaosema hapa dada anakuwa sijui yani yeye ndio harufu yake imetawala ndani, alafu ni harufu ya ajabu, ananuka jasho na nini. Hayo mambo sisi tunayaondoa, tunawafundisha lazima muwe wasafi, na sio tu wasafi mkiwa kituoni, hata mnapokwenda kazini lazima muendeleze huo usafi wa kuhakikisha mnajitunza vizuri, mnaoga vizuri, mnakata kucha, nywele zenu safi, nguo haurudii hivyo. Okay. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa na discuss kuhusiana na hilo, na hiyo ilitokana na yule dada alilalamika eti kaja hapa akaambiwa kaoge. Sasa kama unanuka jasho unataka uambiweje? Eh? Na wengi kweli wanaokuja yani mwanzoni, yani kiukweli hali ni mbaya. Hata wale ambao wanakujaga tu interview ni vile tu kwa sababu anakuja interview, haji kukaa hapa. Kwa hiyo hao huwa hatuambii. Lakini kwa kweli labda kwenye tu interview ya kawaida general ile ambayo mkurugenzi wetu huwa anafanya hapa, anasisitiza pia swala la usafi. Unaenda kwenye interview unanuka jasho kweli, unashindwa kuoga vizuri asubuhi, upake deodorant yako, hata kama umepanda basi haimaani, yani haiwezekani eti ukipanda basi ndio wewe unanuka, hapana. Kwa hiyo swala la usafi lazima we mwenyewe brandi yako unaiuzaje? Ni pamoja yani na swala la usafi ni muhimu. Kwa hiyo msilalamike sijui mlikuja mkaambiwa mkaoge. Wadada wote wanakuja hapa lazima wakaoge, lazima wapake deodorant. Wengine unakuta wanajisahau kwa sababu vitu hivyo ni vigeni. Ana deodorant kaweka kwenye begi, unashangaa ananuka jasho. Unamuuliza vipi, umeoga? Ndio. Mbona unanuka jasho? Kumbe deodorant hajapaka. Kwa hiyo ni vitu yani tuna kazi kweli kweli. Kazi sio ndogo tulionayo, lakini nataka niseme hivi, usafi, usafi, usafi kwetu hapa ni muhimu. Ni moja kati ya kipengele ambacho tunakisisitiza mno. Lakini swali langu kwa mabosi wengi ambao mlikuwa mnalalamika, wadada jamani ni wachafu, wadada wananuka, wadada ni nini? Kwani hilo ni shida ya wadada tu jamani? Ni shida ya wadada kweli? Mijitu mizima unakuta kabisa tena mtu na shule kaenda kasoma kahitimu, sio ana degree, lakini hiyo harufu alionayo, nguo sijui karudia, jasho si jasho, basi ya vitu havieleweki. Unaenda kwenye ofisi ya mtu yani harufu inabadilika. Kwenye interview watu wanakuja, unashangaa yani chumba chote kizito, hewa nzito, hamwezi kupumua. Kwa sababu gani? Ndio hivyo watu ambao hawaangalii swala la usafi wao. Kwa hiyo sio swala la wadada wa kazi, watu tu wajirekebishe. Kuna mijitu mingi yani akivua viatu akiingia kwenye nyumba yako, ofisi yako, ukai utafikiri kafa panya. Kuna yani ishu ya usafi sio ya wadada, kama nilivyosema, swala la nini, swala la uvivu sio la wadada wa kazi, ni swala, ni tatizo la taifa, ni tatizo la taifa. Watu ni wavivu sana. Kwa hiyo na la usafi nalo ni hivyo hivyo, ni tatizo hilo hilo la kitaifa. Watu ni wachafu sana, mtu ananuka mdomo akikuongelea karibu, yani unatamani sijui ufanyeje. Akivua viatu vyake hivyo kama anavyosema sijui ni nini, yani kama ng'onda, kama sijui kitu gani, manguo yake yenyewe sijui ndio karudia rudia, yani hakuna deodorant, hakuna spray, hakuna perfume. Kwa hiyo Sio swala la wadada wa kazi, ni tatizo la kitaifa. Okay? Na hiyo sio tu wadada, sio. Yaani wote watu wazima wote, wanawake kwa wanaume, wanatoaga harufu za ajabu ajabu. Kwa hiyo sio habari tu ya nini ya wadada wa kazi. Lakini ishu za uaminifu na moro, hiyo pia ni shida. Maana tumekaa, of course hii nani ya dada kutoroka imegusa hisia za wengi, kwa sababu najua wengi hapa ni wazazi na hakuna mzazi ambaye angependa amwache dada atoroke akute kaacha watoto wake hapo, kwa sababu hizo tabia wadada wanazo sana. Kwa hiyo wamejaribu kusimama na hiyo content ya kwamba hakuna wadada wapostiwe, wale wanaotoroka wapostiwe. Kwa sababu gani? Inauma, inawagusa kwamba unamwacha mdada uliyemwamini alafu anatoroka, anaacha vitoto vyako hapo, anaacha nyumba yako hapo na mali zako na nini. Hicho kitu kinaumiza mno mno mno, nimewaelewa. Lakini hilo ni swala la moral, ni swala la morals, maadili, ni swala la maadili. Hili tatizo la maadili ni tatizo la kitaifa pia, sio la wadada wa kazi. Maana wapo mabosi ambao mnachukua wadada, tumekubaliana kimkataba, dada akimaliza mkataba wake mtarenew, lakini ukienda huko wewe ndio wa kwanza kumrubuni. Wewe ndio unamrubuni tena, kule usirudi, sijui wewe tutaendelea tu. Na wengi mpo mnaoendelea na wadada bila kuja kurenew mikataba. Na lakini swala la dada kutoroka, upo mstari wa mbele kusema haya wadada sio waaminifu, hawa dada wapostiwe, hawa dada. Wewe una maadili gani ya uaminifu na uadilifu katika maisha yako? Kwa hiyo kuna mambo mengi tunayaona kwa wadada wa kazi, lakini kimsingi sio matatizo ya wadada wa kazi pekee, ni matatizo ya familia na jamii yetu. Na kwa sababu tunayo matatizo tunalea vizazi vya namna hiyo. Ni mtoto wako anaajiriwa ofisini, anachowaza ni wizi, anachowaza hawazi uaminifu, hawazi uadilifu. Umeona, hao ndio vijana ambao tumewazalisha. Kwa hiyo tunasukuma tu vidole kwa wadada, kwa wadada, kwa wadada, lakini hapana, wadada wanatoka kwenye hizi jamii zetu, wanatoka kwenye hizi jamii zetu. Tunataka kutibu, lazima tuweze kulea vijana wetu kama Biblia inavyosema, tuwalee watoto wetu katika njia inayowapasa. Maanake tuwafundishe maadili na uaminifu na uchapakazi. Tutakuwa na kizazi kizuri. Mtoto atakapokwenda popote pale ataweza kuishi vizuri na atakuwa ni mtoto ambaye ana maadili, ana nidhamu, ni mchapakazi, hana tabia za ajabu ajabu. Kwa hiyo hii biashara tu ya kunyoosha nyoosha vidole kwa wadada hii, nataka tu niwakumbushe, sio wadada, na usipoangalia hata wewe utaleta watoto ambao ni mabomu zaidi ya hawa wadada. Hivi tunavyosema wadada ni wavivu, eh? Wakati hawa tena ndio tunawafundisha angalau kupambana na maisha. Hawa watoto wetu tulionao ndani ambao ukisikia umri wao na mambo wanayofanyiwa, watoto hawezi kujifanyia kitu chochote. Sisi kwenye mtaala wetu hapa nimejitahidi kuambia wadada, zile familia ambazo ziko tayari kufanya kazi na watoto kwa maana ya kuanza kuwafundisha kazi, mfanye nao. Lakini tunajua kwa kizazi cha sasa hivi, hawa walezi wa sasa, hawa wazazi wa sasa hivi wanaona kuwadekeza watoto ni ujanja, wanaona watoto wao kuto kufanya kazi yoyote ndio malezi. Tunawaambia mkikutana na watu wa hivyo msilazimishe, kwa sababu kila mtu anataka kulea watoto wake vile anavyojua. Lakini kineno la Mungu kimaadili, mtoto lazima afundishwe kazi. Usipomfundisha kazi, ndio hiyo anakuja kuwa bomu. Matokeo yake ndio tunazalisha watoto wanaotaka shortcut, wakiingia kwenye ushoga tena tunawalaumu, tunalaani, lakini sisi ndio kwenye malezi tumekosea. Kwa hiyo karibuni kwenye, ninafanya hizo transformation, nafanya hizo training kama nilivyokwisha sema. Nafanya kwa vijana ambao wako shuleni kwa ajili ya kujiandaa namna ya kuja kuingia sokoni kupambana, lakini pia hata wakiwa bado wako shuleni kupitia hii safari yangu ya maisha kwa ujumla. Okay? Ninaweza kuwasaidia kuwajengea ujasiri mapema, waanze kuwa na ujasiri wa kufanya kazi zozote za kawaida, kuanzia nyumbani, kazi za kuosha vyombo, kazi za kusafisha, kazi za kawaida kabisa. Lakini baada ya hapo itamrahisishia yeye kuja kufanya kazi nyingine zozote ambazo atakutana nazo baada ya kumaliza shule. Na baada ya hapo yeye anaweza kuwa na ujasiri wa kuanzisha biashara yoyote, hata kama ni ndogo, ataianzisha na anaweza kufika mbali. Kwa hiyo Hii ndio training ambayo nitaifanya kwa vijana na nikishirikiana na taasisi of course. Nalenga taasisi zinazoandaa vijana, sijui ni vyuo, sijui ni sekondari, as long as unaandaa vijana kwa ajili ya kuja kuingia sokoni, kuja kuingia mtaani. Tunataka kuwa na vijana ambao sio mizigo, sio walalamishi, sio wa kulaumu, ni vijana wanaoleta suluhu. Sasa ili uweze kuwa na vijana wanaoleta suluhu, lazima uandae kwa namna ambayo ni ya uhalisia wa maisha, okay? Uhalisia wa maisha, sio theory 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 mashuleni huko, alafu namkabidhi cheti unamwambia uko tayari. Akija na cheti chake mtaani hakuna anayemhitaji, anaanza kusema hamna kazi, hamna a. Lakini ukimwandaa kwa nafikiri kumeji hayo mawili, of course theory sawa, lakini na uhalisia wa maisha kwamba anapokuja mtaani sasa aangalie na nature ya jamii yake, kuna changamoto gani, na yeye anaweza kudevelop suluhu gani kutokana na hiyo changamoto. Hiyo kwake itampanua na kumwandaa kifikra ili aweze kuja sasa kutokuwa mlalamishi na kuwa mtu ambaye anazalisha, kwa sababu Mungu wetu ametubariki na akatuambia tuna uwezo wa kuzalisha, kuwa fruitful, okay? Kwa hiyo hayo ndio maandalizi ambayo mimi nikishirikiana na hizo taasisi za elimu tunaweza kuwaandaa vijana wetu vizuri na kupunguza ili wimbi la vijana ambao wanalalamika kwamba hakuna ajira, hamna kazi, wanataka mitaji. Mtaji ni wewe, mtaji ni wewe, okay? Mtaji ni wewe, wewe ndio mtaji. Mtaji sio pesa zinazotoka benki au sio zinazotoka serikalini. Wewe ndio mtaji, okay? So ni transformation, ni training ambazo mtu ambaye anajitambua akiwa na hiyo awareness tayari yeye ni mtu ambaye halalamiki bali anatoa suluhu. Kwa upande wa wale ambao mko makazini, of course hii imewalenga sana wafanyakazi wa ndani kwa sababu ndio kundi ambalo nadili nalo direct, lakini hizi ni transformation za mtu yoyote ambaye tayari kuna mahali yupo anafanya kazi. Namna gani unaweza ukatoa thamani pale ulipo, pale kazini, aidha ni nyumbani, ni kwenye biashara, kwenye ofisi, ni namna gani unaweza kuzalisha thamani. Hiyo transformation, hiyo thamani unayozalisha ndiyo inayoamua wewe unalipwa kiasi gani. Kwa hiyo kadiri unavyoweza kuzalisha thamani kubwa zaidi ndivyo utakavyoweza kulipwa zaidi. Sasa lazima uwe na utayari wa kutaka kuzalisha thamani zaidi. Najua unataka kulipwa zaidi, kila mtu atajibu ndio, basi inabidi uwe tayari kuzalisha thamani zaidi. Kama unataka kulipwa zaidi, uwe tayari kuzalisha thamani zaidi. Okay? Kwa hiyo sasa hayo ndio tunayofanya kwenye hizo program zangu za training kwa ajili ya kusaidia sasa kutoka kwenye upande huu wa kulalamika na kujiona victim, kujiona mtu ambaye ni duni, ni mtu ambaye yuko kwenye kazi labda ndogo, na kukaa kwenye upande wa kuzalisha thamani na kuanza kuona progress, kuanza kuona maendeleo. Kwa hiyo karibuni kwenye hizo training, tuweze kuboresha maisha yetu. Okay? Haya, na imani kwenye video hii kuna kitu umepata, okay? Tukianza na ile la uchafu, msisingizie wadada wa kazi ni wachafu. Tuna Watanzania wengi ambao ya hygiene kwao ni shida kubwa sana, yaani uchafu kwao ni kitu cha kawaida. Yaani ni sehemu ya maisha yao. Wachafu, wananuka, wanatoa harufu za ajabu ajabu kwa sababu yani you know hivyo. Kwa hiyo haya, lakini na mambo mengine ya maadili, watu hawana maadili, morals hamna, ni wachache sana wenye moral. Otherwise haya malalamiko tunayosikia yasingekuwepo. Tungekuwa tumeandaa kizazi cha watu wenye maadili, tusingekuwa na malalamiko tunayoyasikia, au kama yangekuwepo yangekuwepo kidogo, kwa sababu kuna nchi ambazo morals ziko juu sana, yani wao ni watu wa morals, Kwa hiyo wakipatikana wachache ambao hawana, ni kundi dogo, lakini sisi tumezidiwa na kundi la watu ambao hawana morals. Kwa hiyo kila sehemu ni upigaji, kila sehemu ni mambo ya ajabu ajabu, ni mambo ya ovyo ovyo. Why? Malezi na makuzi. Kwa hiyo tunataka kubadilisha, lazima turudi kwenye kule tunakolea. Tunawaleaje watoto, tunawaandaaje, na sisi tunaoandaa tuna nini ambacho tunawapa, tunawarithisha. Ndio maana tunaambiwa watu wangu wanaangamia kwa maarifa, na kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Sasa pale tafsiri yake ni kwamba kile unachokijua, kama umejaa upumbavu na ujinga, ndicho utakachorithisha watoto. Kwa hiyo utaendelea kuzalisha wajinga na wapumbavu, wajinga na wapumbavu, kizazi hadi kizazi. Ndio tumefika tulipo sasa. Kwa hiyo sasa inabidi tuanze kupata maarifa. Hizi training ni maarifa, unapata maarifa yatakayo kutransform kutokea kwenye huu ujinga na upumbavu tulionao wa mambo mengi mengi tu ya kijinga. Tunakuja huku kwa ajili ya kukaa kwenye mstari, kufanya mambo kwa maadili, kufanya mambo kwa uaminifu. Unapotaka mtu akutendee, basi na wewe umtendee, sio unanyoshea mdada wa kazi kidole wakati wewe bosi wake mwenyewe unamuonyesha huna maadili, wewe mwenyewe unamdanganya danganya, wewe mwenyewe unamuonyesha huna uaminifu, unamwambia kule Wadada Center usirudi. Sasa unamfundisha nini? Alafu tena kesho utamlalamikia huyu dada hana maadili, huyu dada sio mkweli, huyu dada sio mwaminifu. Wewe una uaminifu gani? Kwa hiyo tuna mavitu ambayo tunapenda kweli kuyasukuma kwa wadada, lakini kimsingi sisi wenyewe ndio tuna madefect. Yaani na sisi tuna machangamoto yetu mengi tu ya kutosha. Kwa hiyo karibuni kwenye training anyway. Karibuni kwenye training, tufanye transformation, tufanye vitu ambavyo sasa vitakaa vizuri, vitatuandalia watoto wazuri, kizazi kizuri, jamii nzuri, tutakuwa na wadada wazuri. Hawa wadada tunawalalamikia wametoka kwenye familia zetu, tumewaandaa hivyo hivyo ndio wamekuwa hivyo. Sasa tunataka tuwe na wadada wazuri, lazima tuwaandae watoto wazuri. Wanasema watoto wazuri wako mashuleni. Kuna mtu alikuwa ananiambia watoto wazuri wenye tabia nzuri wako mashuleni. Hawa tunaohangaika nao kuajiri wamesha drop shule, wako mitaani, wameshapigwa sana na maisha, wameshakuwa na madefect mengi. Kwa hiyo huyo mtu anakujaje kuwa mtu mwema, mtu mzuri nyumbani kwako? Ilinifikirisha, imenitafakarisha. Lakini of course kuna wengine ambao wame drop out lakini wameshikilia focus. Kama mimi nime drop la saba, sikuweza kuendelea na shule, but sikuwaza kuolewa, sikuweza kutafuta bwana. Niliwaza okay, now naweza kufanya nini katika umri huu na elimu hii nilionayo? Kazi za ndani. Nimeanza kazi za ndani, nimechapalapa. Na kwenye kazi za ndani nilikutana na mzigo wa kazi haswa. Nawaambiaga nilikuwa kwenye nyumba ambayo inafuga, ambayo sasa hivi dada hatoboi. Wadada wetu hawa sasa hivi hawa tunao wasema ni wavivu. Watanzania ni wavivu. Okay? Watanzania ni nini? Ni wavivu. Kwa hiyo yani mdada umpeleke kwenye nyumba ambayo kuna mabanda matano yana kuku wanafugwa. Kila wiki mnapokea vifaranga, kila wiki mnauza kuku, mnapokea vifaranga. Hiyo kazi yake. Lakini mimi ile kazi ilinishape, ndio maana naambia hawa dada, ukutana na kazi, Mungu anakuandaa kwa sababu anaijua hatima yako, anakuandaa muscles zako ziweze kuhimili. Of course mwanzo ni mgumu. Pale mwanzoni ni pagumu, utajisikia mwili utauma, mwili utachoka, lakini ukipambana mwili unazoea. Mungu kaweka hicho kitu, unazoea, unaanza kuona kawaida. Kwa hiyo mimi nashukuru sikurudi kwetu eti kwa sababu si kazi ngumu, kazi nyingi, kazi nilifocus. Na ile ilinipa stamina ya kuweza kuendelea kupambana kwenye haya maisha. So lazima muweze kupata mtu ambaye ameweza kustahimili, aweze kukusaidia namna ya kuvuka kwenye hivyo vitu ambavyo vinakutisha. Ya, inabidi upate mtu ambaye ana uzoefu, amepita, aweze kukusaidia namna gani ya kuvuka kwenye hivyo vitu au hizo changamoto. Kwa hiyo iwe ni kwa vijana wetu, hawa vijana ambao wako sijui mashuleni huko vyuoni, au ni kwa wasichana wetu hawa ambao tunawakabidhi watoto wetu, lazima tuwasaidie transformation.